Naongea na mkuu wa mkoa wa Mbeya, nikamwambia nakupongeza sana kwa kuwatandika wale viboko, na nikamwambia uliwatandika viboko vichache. Haiwezekani serikali tunatoa mabilioni kwa ajili ya kujenga madarasa na shule, halafu mtoto anaenda kuichoma. Nikamwambia watoto hao wote fukuza wote. Kwa hiyo form 5 na form 6 wa shule hiyo wote wamefukuzwa na bodi imevunjwa, kwa sababu ile pia ni uzembe wa bodi ya shule hiyo. Hati haki za binadamu, haki za binadamu, watoto wawe na vivuli vya kipumbavu hivi. Ni lazima tufike mahali tuache mambo ya mchezo katika maendeleo. Hizi fedha zimechangiwa na watoto na wazazi maskini, kwamba watoto wetu wakasome. Unaenda pale na simu, ukinyang'anywa na simu unachoma jengo. Nidhamu ya namna gani? Hao wa haki za binadamu wakayajenge basi hayo mabweni. Nimesema kurudi hao watoto lazima baba zao walipe ili mabweni yale yajengwe, na wale wengine ambao walihusika kabisa peleka roka hapo jela. Ndugu zangu, nayasema haya sio kwamba mimi sina huruma. Mimi na upendo mkubwa, tena mimi nimekuwa mwalimu, ninafahamu. Na ninawaomba wazazi na viongozi, muache haya mambo ya kusema akipigwa viboko. Nafikiri kama kuna mahali tulikosea, ile sheria ikafanyiwe marekebisho. Wao wanatandikwa viboko. Ati mkuu wa mkoa ametandika kiboko, maana yake nini? Hata Ulaya wanatandikwa viboko. Mimi nimekaa Ulaya, kuna shule ambazo wanazisomea wao wakubwa wanatandikwa viboko, lakini kwenye shule wanazotaka wavuta bangi wawepo hawatandiki viboko. Kiboko kinafundisha. Na ndio maana watoto wanakuja nyumbani hasomi, amekula mtepesho, baba naye anasema huu ndio usomi. Tandika kiboko hata nyumbani. Tutaharibu taifa la kwenda mbele. Ni lazima tuwe na taifa lenye nidhamu, tuzae watoto wanaokwenda kwenye direction, na ndio wataisaidia hii Tanzania baadaye. Kwa hiyo nimempongeza yule mkuu wa mkoa, nimempongeza sana. Kwa hiyo wakuu wa mikoa, Brigadier General, fika mahali tandika viboko. Haiwezekani. Wewe silinde shule uliosoma hukupigwa viboko, ulipigwa viboko. Ndio maana umefika mpaka ubunge, na ndio maana umeingia bungeni wala huitukani CCM, kwa sababu najua inatekeleza ilani ya uchaguzi.